Ndani ya uwanja wa Isamuhyo niko sambamba kabisa na Shiza Kichuya. Hapa tutakwenda kuzungumza michezo, lakini michezo hiyo kupitia ndani ya challenge, lakini pia na maisha ya mchezaji binafsi yakoje kupitia challenge zetu. E bwana Ramadhani Kichuya, mambo vipi?
Salama.
Kwema?
Heri kama kawaida.
Mambo yanakwenda? Moja kwa moja tuanzie na challenge kwanza. Chagua namba nikusomee swali.
Maswali hapo mpaka ngapi?
1 mpaka 22.
Mpaka 22. Namba 2.
Namba 2. Ikitokea umecheza lafu mwamuzi akakulima kadi, huwa unajisikiaje?
Sasa inategemea ya makusudi au ni rafu tu ya kawaida.
Yes, yani yoyote ile wewe huwa unajisikiaje? Yani umelimwa kadi hata bahati mbaya.
Hamna mchezaji ambaye anapenda kupewa kadi. Kwa hiyo ikitokea hivyo lazima ujisikie vibaya, kwa sababu hapo kuna mawili, unaweza kawa ukacheza rafu nyingine ukapewa nyekundu ukaigharimu timu.
Okay, sawa. Swali la pili.
Namba 5.
Namba 5, chakula gani huwa unapendelea kula?
Vyote.
Kimoja kinakuwa the best.
Vyote ila ubwabwa, uwali, uwali. Uwali huo unaitwa uwali. Na mboga yoyote.
Kwa wiki unatamani kula wali kama mara siku ngapi?
Mimi uwali mwenzio sio kwa wiki, mimi kila siku nakula. Kila siku iendayo kwa Mungu mimi sikosi kula uwali.
Okay, sawa. Swali linalofuata namba 3.
Namba 8.
Namba 8, nasema mchezaji gani aliwahi kukudanganya na ukaingia mkenge ukamwamini?
Mchezaji aliwahi kunidanganya na nikaingia mkenge. Jigwa.
Kudanganya nini?
Jigwa Rogers Gabriel sasa hivi yupo Ken Gold fullback namba 2. Yule muongo sana. Sana. Yule mimi Mtibwa na Mungu, yani yule ni muongo kinoma. Yaani ashanidanganya yani kiasi kwamba yani sielewi. Mpaka ifika hatua nikamwambia bwana sasa hivi mimi chochote utakachoniambia hata kiwe cha ukweli mimi najua ni cha uongo.
Alikudanganya nini au hiyo ni siri?
Hiyo ni siri, ila alinidanganya vibaya sana. Sana, na usije ukasubutu yule jamaa akaja akakwambia chochote, muulize mara mbili mara mbili. Vinginevyo umeingia cha kike.
Ni muongo sana.
Sana.
Unakwenda kukutana naye huyo Jigwa sasa. Ukikutana naye na nafasi anayocheza yeye na wewe ni kama mnakabana.
Hatukabani. Yeye anacheza namba 2, mimi nacheza namba 7. Namba 10, yani mimi nacheza namba 7, yeye anacheza namba 2. Kwa hiyo namba 7 huku mimi siwezi kuswitch winga. Mimi winga si ya kizamani hiyo ya hivi hivi hivi.
Anakwenda.
Mimi siwezi.
Okay, sawa. Swali namba 4, chagua.
Namba 3.
Ni namba 3 eh? Nimeenda haraka. Swali namba au umechagua namba 3.
Namba
Swali la 4. Tumeenda haraka. Swali namba 3 linasema hivi, ni mchezaji gani huwa mnashauriana vitu vya msingi na ni vipi? Kama hautojali ukatuambia vitu gani, lakini mchezaji gani?
Wote mimi yani mtu akishakuwa mshikaji wangu yani ile najua kabisa huyu mwanangu. Mimi sitaki kumwambia kile ambacho kinachonisibu kwa sababu naamini mawazo yake yatanipeleka sehemu fulani. Kwa hiyo mimi wowote ambaye naona huyu nina ukaribu naye mkubwa, lakini mimi asilimia kubwa wachezaji wengi wa Bongo mimi washikaji zangu.
Ndio. Lakini wote mnashauriana mambo ya msingi.
Yaani mimi nimekwambia yani yule ambaye mwanangu sana, yani mimi najua kabisa huyu mimi nikimwambia kitu hata mimi huyo sisiti kumwambia.
Umesema ni wengi, unaweza kututajia hata watatu?
Sasa sishakwambia wengi, mimi nasema wote.
Si ndo wa wengi Kichuya
Taja watatu mimi hapo wote, yani nimeunganisha wote.
wengi wanaanzia wawili.
Wawili na kuendelea wote
Ndio. Swali la mwisho la 5.
20.
20. Swali nasema hivi, namba 20. Kati ya baba na mama, nani ulikuwa upendi kukaa kupiga naye stori?
Mimi wote. Yaani kupiga nao, kuto kupiga nao story. Mimi wote nilikuwa napenda kupiga nao story, kila mtu kwa wakati wake. Yaani nikipata nafasi ya huyu kupiga naye story napiga naye, nikipata nafasi ya yule kupiga naye story napiga naye. Japokuwa sio muda mrefu sana niliwahi kupata hiyo nafasi. Sababu mimi mamangu aliniacha nikiwa mdogo mdogo sana, kwa hiyo sikupata muda, yani kiufupi sikuwahi kupata ule muda sasa wa kupiga naye story kwa sababu yeye anafariki, mimi nilikuwa bado janki janki sana. Kwa Kwa hiyo sikuwa na ule muda useme nikae na mama nipige naye story. Lakini sasa hivi na mama zangu ambao waliobakia muda wote yani, kwa sababu ndo mama zangu waliobaki. Kwa hiyo muda wote mimi nikiwa niko zangu likizo, niko nao, tunashauriana, tunapiga nao story. Na mzee wangu nikitoka huku kambini nikienda Morogoro, lazima nifike kwake, tukae chini, tupige story, tujenge yale ambayo tunaona haya yatatufikisha.
Kipindi unakuwa aliyekuchallenge sana,
Hadi leo. Yaani sasa alonichallenge sana mamangu mdogo, ambaye ndo mara nyingi nikitoka hapa likizo narudi Morogoro, muda wote niko naye.
ulikuwa unafurahia kuwa naye.
Mpaka kesho nafurahia kuwa naye.
Okay, sawa. Pengine tueleze mipango mikakati ya Kichuya msimu huu 2024 2025.
Kuisaidia JKT kufika malengo yake aliyojiwekea.
Nafasi mlioko unatazama kwa ukitazama msimamo wa NBC Premier League mpaka sasa unatazama nini haswa? Kipi kinakujia akilini mwako?
Ligi ngumu. Ligi ni ngumu sana kwa sababu ukiangalia tofauti ya pointi mtu wa tano mpaka wa mwisho ni alama ziko chache chache sana. Ina maana yule wa mwisho akishinda tu mechi zake tatu tayari yeye anaweza kwenda juu akawashusha zaidi ya timu 4 5 huko. Kwa hiyo utaona jinsi gani ligi yetu ilivyokuwa ni ngumu. Ligi ni ngumu. Kila timu imejipanga, kila timu imejipanga kupata matokeo, kila timu imejipanga kufanya vizuri, kila timu imejiwekea malengo yake kuyatimiza. Kwa hiyo sisi kama JKT malengo yetu bado yako pale pale na nayaona yanaenda kutimia kwa sababu position ambayo tulikuwepo sio mbaya.
Okay, sawa.
Kichuya, kuna umecheza timu nyingi ikiwemo Namungo, lakini pia Mtibwa, Simba na sasa uko JKT Tanzania. Ni kocha upi ambaye unamtazama kama mzazi, ukiachana na ile kwamba ni kocha wako, lakini ni kama mzazi mpaka leo hii?
Mimi mara nyingi walimu wangu nasemaga kabisa, mimi kuna walimu ambao yani wao yani niseme yani bila wao pia nisingekuwa mimi. Ukiachilia hao ambao walinitoa toka huku mpaka kufika hapa ambapo wao walimu walinipokea na kunifanya kuwa mtu fulani, ni Meki na Zuberi. Hao ni walimu ambao mimi kwangu muda wote.
Mecky Maxime
Yani mimi najivunia kuwa na, yani mimi najivunia kuwaona mpaka leo na najivunia pia. Nadhani hata wao wanajivunia pia kuona mpaka leo mimi kijana wao bado naendelea kufanya vizuri, kwa sababu ni wao waliamua na waliona kabisa hii talent ambayo anayo huyu kijana sisi tunaweza tukaifanya ikaenda sehemu. Waliniamini, wakajiaminisha kwamba naweza, na mimi wakaniaminisha. Mpaka hao watu walimu wawili mimi kwangu ndo, yani ndo walimu wangu popote ninapoenda mpaka yani mpaka nakufa, najua kabisa walimu hao wawili kwa hii nafasi ambayo kutoka huku nilipotoka mpaka kufika hapa, yani wao ndo ambao waliamini kwamba mimi nina kitu mpaka kunifikisha hapa.
malezi yako
Ukiachana na mwalimu wangu ambaye alianza kunitoa toka Dogo Janja, Micho, yule yani ana nafasi yake yani yule ana nafasi yake.
ambao ana fungu lake
Yani yeye yule jamaa kwenye maisha yangu pia, yani ameplay part kubwa sana. Kwa hiyo yeye wakati huku chini ameplay part yake vizuri kabisa. Kutoka huku akawachia pia akina Meki nao akaplay part yao, lakini na Katwila, lakini asilimia kubwa mimi nasema kwa sababu kwa Juma Champion yule Micho nilicheza kipindi cha huo udogo, yani yeye alikuwa kama mtayarishaji. Kwa hiyo nilivyotoka pale sasa, yeye kwenye academy akawa sasa kwa sababu tayari ishakuwa, wakafanya mpango, hebu nenda sasa pale. Kwa hiyo na yeye huku akajivua akawakabidhi tena kwa watu wengine.
akakukabidhi kwa mtu.
Kwa wale waliowakabidhi pia ilitakiwa nao waniangalie ili waamini kwamba na kitu, ili na wao waanze kuniamini. Kwa hiyo haikuwa tabu sana kwa sababu huku tayari nilishakuwa nimefanya vizuri. Kwa hiyo kule nilipoenda nao muda mfupi tu wakaamini kwamba huyu ana talent, anaweza na atatusaidia. Kwa hiyo haikuwa kazi kubwa sana. Kwa hao ndo walimu wangu hao.
Sawa, kati ya Zuberi Katwila na Mecky Maxime. Maxime anaonekana ni kocha mwenye misimamo sana, lakini ni kocha ambaye hapendi unafiki. Unaweza ukatupa story kidogo maisha yako wewe na Mecky Maxime, au tukio lolote ambalo unalikumbuka baina yako wewe na Meki?
Mimi tayari nilishasemaga hilo tukio, mimi nishasemaga yani kama hivyo ambavyo mpaka leo unaona yani hataki ujiwa na waandishi wa habari, yeye apindi pindi, yani yeye ndo maisha yake yako hivyo yani.
Yako vipi?
Kwa hiyo yani mimi ndio maana nasema mimi kila siku yani walimu wangu bora ni yao, kwa sababu ni mwalimu ambaye mimi nikikosea hapindi. Yani yuko, yani anakuja anakwambia bwana umefanya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani kwa faida yako, acha.
Straight.
Au kama unaona Haikusaidii endelea kufanya. Lakini hapo unapofanya mara unatufelisha sisi na unajifelisha na wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni walimu ambao yani mzazi ukimwona mzazi anaweza kumwambia hivyo mtoto wake mara nyingi mara nyingi, ina maana huyo mzazi anataka mwanae abadilike. Kwa hiyo sasa kazi ni kwako wewe mtoto, kama utaamua kubadilika au hautaamua. Kwa hiyo mimi nashukuru yani wale wali play part yao vizuri kwenye kila kitu yani mpaka mimi kufikia. Na ndio maana unaona mimi mpaka leo bado nacheza kwa sababu yani mimi kile ambacho wao walichokuwa wanakipigia kelele zamani bado kinaishi akilini kwamba kumbe mpira unahitaji 1 2 3 ili maisha yaendelee.
Sasa Kichuya, na swali moja la mwisho. Watu wengi wamezoea kukuita Uncle Kichuya au Ankoli, na hata kwenye peji yako ya Instagram umeanza na Ankoli Kichuya ikaendelea. Ili jina la Uncle nani alikupa au lilianzia wapi historia yake?
Mimi na washikaji zangu yani wengi marafiki zangu au vijana wenzangu ambao tunakutana kutana mara nyingi, yani wao kila tunapokutana lazima ile anko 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 anko. Kwa hiyo wakaamini bwana hivyo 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 mpaka ikafikia kufikia hivyo. Kwa hiyo niliamini kwa kile ambacho wao wanaamini, na haikuwa kazi sana kwa sababu walivyoniambia, kwa sababu tuna anko anko anko, akasema sio jina baya. Ukiona mpaka mtu amekuita jina la anko ina maana tayari
Kwanza ni kama heshima.
kwanza amekupa ile heshima fulani. Kwa hiyo haikuwa, lakini pia hiyo mimi mwenyewe nilipenda kwa sababu kuiga sio vibaya. Niliamini kwa wakati wanamuita Ngasa anko anko, ngasema jina zuri limemkaa pia anko Ngasa na mimi hivyo basi.
Mwisho Ngasa.
Kwa hiyo si unajua
Rafiki yako bwana Ota anakusalimia.
na mimi namsalimia.
Rafiki yako anasema umtembelee pale.
Asi juzi nilikuwepo. Mbona juzi tumeonana, juzi tu Mwenge nilikuwepo Mwenge.
Au ulikutana naye Mwenge? Mabibo bwana.
Mwenge tulikuwa wote afu tukarudi mpaka mtaani Mabibo, nikamwacha Mabibo mimi nikaingia Manzese, afu nikaenda home Tabata, nikarudi zangu kambini. Kwa hiyo muda wote niko naye tu mwanangu sana.
Mwanao sana.
Okay, sawa.
Kila siku ananiambia mpe hai Kichuya, mpe hai Kichuya. Mechi za huko ananiambia mpe hai Kichuya.
Ambia vipi wakati juzi nimekutana naye huyo mnafiki sasa ota huyo.
Okay, sawa, shukrani sana.
Asanteni sana.